Katika Waefeso wa 6 Paulo anatufungia akituambia kutoka mlango mstari wa 10, hatimaye zidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Umesikia hapo? Muwe hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Hodari katika nani? Katika Bwana, katika nguvu zake. Mvae silaha gani? Silaha moja, silaha mbili, silaha tatu, silaha ngapi? Zote. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Ndio tunakumbushwa hapa tena katika mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nilikueleza, tulikuwa hapa na siku fulani tukaeleza kwamba yule yeyote ambaye hajaokoka, yule yeyote ambaye hajamkubali Yesu, yuko katika mamlaka ya Shetani.
Shetani.
Kama hajui, anajua kama hajui. Na hata wewe wakati umeokolewa na unapigana na vita, umeambiwa ukumbuke kwamba haupigani vita tu na damu na nyama, unapigana vita na Shetani. Na ndio tulisema hapa kwamba hakuna yule ambaye anajua nguvu za Shetani kama Mkristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio ako katika vita na yeye. Hawa wengine wangu, they don't know. Hawa wanabaki tu hapo. Just keep them there, you know? Do you see a master struggling hard to keep control of his slave? No. Hawa washaekwa in line. Ni hadi upate wale slaves ambao wana fight, wamekuwa rebellious, wanasema sisi ni free men. Hao ndio sasa wataanza kupigana na wao. Hao ndio sasa ataita hata jeshi, awapee maguns na kila kitu. Hao sasa wewe ndio kwa katika hiyo hali, kama umeokoka wewe sasa ndio shetani anaita watu wote sasa, anasema huyu sasa, this is where our focus is. Na kuambia kama utamkubali Yesu, usifikirie kwamba vita imeisha, sasa ndio imeanza. Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, kuvaa dirii ya haki kifuani, miguu kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ipokeeni chapeo ya wokovu, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali. Hii hapa ni mahubiri different mahubiri, lakini kitu ambacho unaona ukilisoma hapo ni kwamba ametumia ile picha ya mwanajeshi. Anatumia ile picha ya mwanajeshi wa Rome. Mwanajeshi wa Rome, ile silaha ambazo alikuwa anavaa. Ako na chapeo kichwani, ako na kitu kimemfunika hapa kifuani, ana sword ambayo anatumia, ana ngao, ana belt, ana sandals. Hizo zote amezitumia kuonyesha yako nini ina serve hiyo purpose katika maisha ya Mkristo. A belt of truth, the sandals of the gospel of peace, the helmet of salvation, the shield of faith, the sword, which is the word of God. Hiyo yote anakuambia uvae gani? Uvae zote.
Put on all of them. Usichukue sword usahau kubeba imani yako. Usibebe imani usahau kutembea na Injili. Usifanye yoyote usahau ukweli ulio katika hii Injili. Hiyo yote ina kazi yake katika wewe kupigana na hizi vita. Na nasema katika kuvaa hayo yote, katika kuvaa hayo yote tunaivaa tukiwa wapi? Hiyo yote unafanya ni useless. Hiyo yote unafanya haina maana kama hauko hapa. Soma neno, hauombi, useless. Jaribu kuvaa hata hiyo helmet, hiyo injili, wokovu wako, lakini hauko hapa, useless. Ndio maana Paulo anasema kwa haya yote katika sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Praying all times in the Spirit, all the time, not once, not twice, and not for yourself, but for all the saints. Hizi silaha zote hazivaliwi bila maombi. Hizi silaha zote hazivaliwi bila kumlilia Mungu. Amen. Amen. Naomba haya mahubiri ya umeyashika. Tumeona vile wamepigana na Sisera, wamemlilia Mungu, hawajalichukua jambo kuwa hivi hivi, na wamekuwa strong in the Lord. Ni Mungu ndiye anawaongoza, ni Mungu ndio wanamwamini, ni Mungu ndio anawaelekeza. Na jinsi inasemekana katika kitabu cha Waebrania, kitambo kitambo Mungu alikuwa anazungumza akitumia manabii.